Kunipenda. Bwana Yesu asifiwe. Today I might take the shortest time that I can, na najua tutaweza kuwa tumebarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai tamagani mukuga amen. Me I like amen. John, mi napenda kusikia amen. Inapatianga mhubiri motisha ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen ineaga mundu ki kamorisia keo ga gwika atia? Gakuhunjia. So give me an amen so that I can feel like tuko na wewe pamoja. Praise the living God. I love you so much na najua pia God anawapenda. Amen. My topic today, I want to speak about having a different spirit. Having a different spirit. Bwana Yesu asifiwe. Having a different spirit. Kuwa na roho tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Tunaweza kuwa tunaenda safari na mtu ama unaenda safari na mtu, but huyo mtu hayuko mahali huko. Praise the living God. Wewe unaona hautamalizia, like the other person anaona mnamalizia. That's what I mean. Nikisema having a different spirit. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tembea na mtu safari, munaenda mahali, mnaambiana tunatoka hapa tunaenda Kerema. Si mnajua Kerema? Tunaenda Kerema. Lakini wewe deep within you hauoni kumalizia. Unaona kuna mahali mtafika mchoke. Unaona kuna mahali panaitwa Karate, mkifika Karate wewe umechoka. But the other person anaona mimi vile ndani yangu ninahisi ama the way I'm feeling deep within me, hii safari lazima nimalizie, lazima nifike Kerema. Lakini nyuma yake ana mtu ambaye haendi mahali. Praise the living God. Na hivyo ndivyo kanisa huwa tunakuwa. Ngeithĩria mũndũ, mwambie nimesema hivyo ndivyo tunakuwa hadi church. Bwana Yesu asifiwe. Even katika maandiko kuna watu walikuwa katika safari. Wana wa Israeli walianza mwendo kutoka kule walitoka Misri. Wakakuja wakikujanga wakiendanga, lakini katikati yao kulikuwa na watu walikuwa na mioyo mitofauti. Hallelujah. Amen. Kuna watu walikuwa na maroho tofauti ndani yao. Na wale ndio walianza kurebel, ndio walianza kugeuka, wakaanza kugairi, wakaanza kuona kana kwamba kule Musa anawapeleka hawatafika. Hallelujah. Lakini katikati yao hawakukosa wawili watatu that they had a different spirit, a different attitude. Praise the living God. Uliza mtu what is about you? Hallelujah. Katikati ya hao watu, na walikuwa watu wengi, safari hiyo mrefu, wengi walianza kugairi, wakaanza kumlalamikia Musa, makimwĩraga Musa, rĩu ũratũrutire kũrĩa tũrarĩaga marenge, kulikuwa na kitunguu saumu, kulikuwa na kile, wakaanza kugairi, hata wakaanza kurebel, wengine wakaanza kuabudu miungu mingine, maana wameona hii safari imekuwa mrefu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, safari ya mbinguni sio hapa. Mbinguni ni mbali. Geithĩria mũndũ mwĩre matu-inĩ nĩ kũraihu. Hallelujah. Na kufika mahali tumeahidiwa kufika, it will determine with your spirit. Praise the living God. It will determine with your spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tunajenga cathedral, lakini katikati yetu gũtingĩaga ũmwe kana erĩ marona cathedral ĩyo ndĩngĩakĩka. Tũraka na tũrĩ Gen Z. Hallelujah. Lakini bado ndani yetu there are 3, 4, 5 to 10 wako na different attitude that that cathedral lazima ijengwe kwa jina la Yesu. Praise the living God. Uliza mwenzako, where are you? Hallelujah. Having a different spirit. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza cathedral tutajengaje? Kwani pasi, ai paps, don't you see hakuna pesa? Kenya imeharibika. Kasongo amekula pesa, but katikati yetu kuna wawili watatu, they can see it. Hallelujah. Hallelujah. I personally can see it. I know we can do it. Having a different spirit. Where is your spirit? Where is your attitude?
Praise God. Tunaenda Methi, twina 9,000 tutire turakinya 10 na turenda 100. Na we are remaining with few weeks. Bwana Yesu asifiwe. How do you see it? Unaionaje? Where is your spirit? Having a different spirit. Hallelujah. Angalia, Musa alipobeba watu kutoka Misri, ilikuwa ni timu kubwa, lakini katikati yao kulikuwa na a man called Caleb. Today I'm talking about Caleb. Ngwarĩrĩria Caleb muno. Caleb, Biblia inasema ya kwamba he had a different attitude. He had a different heart. Hallelujah. Hawa wakirebel, wakiona haitawezekana, Caleb had a different spirit. He knew God will take us to Canaan. Praise the living God. He knew deep within Caleb alijua Baba atatupeleka mahali ametuahidi. Je, ndani yako unaamini tutajenga cathedral? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie siri. Kile kinafanyika katika ulimwengu huu tunaona na macho. Ulimwengu wa sasa ama tunauitangaje na Kikuyu? Wa ũmũndũ-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩkaga ũmũndũ-inĩ, in the spirit ilifanyika kitambo. Bwana Yesu asifiwe. So hata ukituambia tutajenga cathedral na ndani yako ulibomoa kitambo, unasema na mdomo tu, lakini your spirit haiko nasi. No matter the situation, no matter the hardship that you are going through today, where I am going, high as Caleb, lazima nifike. Praise the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But because my servant Caleb has a different spirit and follows me fully heartedly. Praise the living God. Not oh my God. Sio tofauti tofauti wa moyo tu, alimfuata kwa roho moja. I will follow you full heartedly. I promise. Kama una promise sema hallelujah. Na kama hiko ndani yako don't, because you will not. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Caleb has a different attitude, spirit, eh? Na whole heartedly. Katika madhabahu na kanisa la Bwana, mtu aliye na roho tofauti na hadi ndani ya moyo wake anajitoanga akiwa wote. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So ukisoma pale juu kiasi, hiyo utaweza soma kutoka mwanzo. Biblia inasema ya kwamba Musa alipoona hawa watu wameanza kughairi, wameanza kuwa na doubt, wameanza kuwa na maswali, akaamua kufanya jambo moja. Akawaambia, nitachagua watu katikati yenu, na including Caleb and Joshua. Hallelujah. Kulikuwa na Caleb na Joshua katika hiyo timu. Moses akatambua vile nitafanya. Nitachagua watu kadhaa, nitawaambia nendeni kule tunasema tunaenda Canaan. Mwende mkafanye uchunguzi, mkafanye upelelezi. So he sent them, go and spy the land. Kuja mtuambie Canaan kuna kaaje. Hawa watu waache kugairi na kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Uga amen. Akamwambia endeni, go and spy. Na walipoenda wakaenda wakaspy the land. Biblia inasema ya kwamba walienda kule wakaangalia, wale watu walikuwa na miroho tofauti. Waliona mambo tofauti na Caleb na Joshua. Hallelujah. Who are you today? Uliza mwenzako, are you Caleb? Are you Joshua? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na miroho ndani yao tofauti. Walikuwa wamejawa na kugairi ndani yao wengine wao. But Caleb and Joshua, they had a different attitude. Praise the living God. Mathire na muonere tofauti. Maandiko inaniambia hivi. Mathire magitua matunda, magitua grapes. Do you know grapes? Wakakuja wakachuna grapes, machungwa, whatever walikuta huko. Na nikaona ni like walichota hadi mchanga wakaja nayo. They came to Moses. Wakamwambia Musa, angalia, the land is good and fertile. No imondo imwe cikiuga atĩrĩ, but. Na waigua mũndũ ekĩra thĩinĩ wa sentence yake but, jua huyu mtu he is going nowhere. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu ameweka ndani yake but, huyo mtu tayari ameanza kudoubt. Bwana Yesu asifiwe. So I think walipatia Makimwĩra but imũndũ iria twakora kũu, imũndũ iria twa maratũrora ũũ nĩ andũ araihu na tui tũrĩ akuĩ, wanatuangalia kama itono. Ndivyo maandiko inasema. Bwana Yesu asifiwe. Wanatuangalia kama Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio sababu unaona hii inakuja hapa. Muji ni mzuri. Vesh. Itũra rĩu nĩ rĩega biũ. Matunda marĩa me kũu nĩ mathaka biũ. Kwĩna nginya igwa. Haleluya. Lakini wakaweka but. Na ndakwĩra mũndũ wothe wĩkagĩra but, he is going nowhere. Bwana asifiwe. Kamwambia Musa, lakini wale watu tumekutana na wao huko, tunawaangalia hivi, wanatuangalia this way. Rita imagine turugamanite na Jose Kamu, Jose Kamu. Wacha uone vile walikuwa wanamaanisha. Reke ndute tũtũ Jose, nigetha nduĩke mi. Cheki hiyo maneno. How does it look? Sasa Jose namwangalia this way. Na wewe unaniangalia wapi? Cheki hiyo. Hallelujah. So I think ũguo nĩguo makorire imũndũ icio cihana. Magĩũka kwĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Musa witũ, kũndũ kũu nĩ kwega na kwĩna matunda matha, kuna maziwa na kuna asali, shikilia. Lakini wale watu wako katika huo mji, my friend, wananiangalia this way na mimi nawaangalia this way. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaongeza wakasema walikuwa wanatuona kama itono. Hii ni mapanzi, magrasshoppers. Pia mwenzako, I am not a grasshopper. Oh. Bwana Yesu asifiwe. But maandiko inasema but Caleb had a different spirit. Akimera kirai, mũngĩkiuga atĩa kũndũ nĩ kwega na nĩ mwoka na itunda cia kuma kuo na indo iria irĩmagwo kũu, lakini museme imũndũ iria ciĩ kũu iratuona tarĩ itono. Me am not gĩtono. I thank God for Caleb. Bwana yewe mũthomu kũngĩra. Kuna kizungu kama ku unset. Peter Anderson, we mũthomu. Kuna kitu kama unset. Ukiseti si kuna ku unset. Tondu nĩkĩ? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna kudo na kuundo. So hivi kuna kuundo, kuna ku unset. Nipigie makofi. Hallelujah. Not unless wewe mwenyewe you unset what you set. Hey, nobody can unset for you. Glory to God. So andũ aya maugire nĩ tuona, andũ aya maratuona tũrĩ itono. Not unless they unset their mind, nobody can unset for them. Bwana asifiwe. Hii, ingeona atĩa ndĩ gĩtono? I cannot. Praise the living God. Not unless you unset what you set. Nobody can come and unset for you. Even your pastor. Even your pastor cannot. Even our bishop. Kila tugete nawe pasi tutadu. We will do. Nobody can unset that. Because in our mind, tumeamua. Praise the living God. Kama hii inakuingia sema hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Number one tumesema ni nini?
Having a good mindset.
Having a different mindset. Twende number two. Having a different perspective. Different? Na nani no ũngĩnjĩra perspective na Gĩthwaĩri nĩ kuga atĩa? No mũthomu gũkũ kũngĩra. Anderson, what is perspective? Here I am, tell me.
Kuona tofauti eh? Muonere.
Muonere. Ũcio auga muonere, mũhũrĩrei makobi mega. Korwo na a different perspective. We ũrona atĩa? How do you see this? Uliza mwenza, how do you see this?
How do you see this?
Unajua, ukiona hii kanisa tunatoshea, waiganĩire tene. Unaelewa vile namaanisha? Different perspective.
Unajua inamaanisha hivi? Wewe unaona, mi napenda kutembea tembea, utanielewa. I was once a teacher, nikafutwa. Sikia. Mi nataka hii ingie, nataka ikuingie. Muonerere kuona kwako na tukageria gucunga tutarikitie giki, maana lazima cathedral tutajenga. Lazima cathedral tuje. Out of this sermon today, we are going to build a cathedral. It doesn't matter sina do. Hauna inaitangwa aje vinunuzi. Hauna leo, but tomorrow our God will give us.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kile kinapatianga watu pesa ni muonere. Mimi wasijali kama sina. Na nitakuja church. Na nitakuongelesha. I don't care because I know my God tomorrow has my money. Na hari rĩtwa ndĩmwĩtaga my provider. Na sio kubahatisha, that is true. Who is my ama my employer.
Provide.
Mwathani ndĩha. Praise the living God. Kuna mahali tumefanya kazi hii wiki na tukatoka hatukulipwa. Hatukulipwa. Vita anaelewa hizo story. Tukulipwa. Na tumefanya kazi na tufanye kazi rahisi, my friend. Kumu. Na jana tukitokea tukakaa mahali chini. Tungoja mshahara uto. Tulikuwa nani? Usimuite haka anafanya kazi yenye uwezi. Tukakaa mahali tungoje mshahara itoke. My friend, tuliambiwa muhome, mkubwa hajakaa. But tukaenda home. Now we are very much comfortable because I know mundu wa thĩ no andeithie, but my God cannot. Hallelujah. Tuli muonere-inĩ. If leo unaona hii ni cathedral, hii tuko saa hii. Wewe usingoje cathedral. Tugathama cathedral-inĩ tũgũtige gũkũ. And